A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahi nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji, alhamdulillah, nichukue fursa hii kumshukuru tena Allah kwa leo tena kunipa fursa kuja mbele yenu. Lakini leo mimi si mzungumzaji, nachukua fursa ili kumkaribisha mlezi wetu, shekhe wetu, kipenzi chetu na dai wa Waislamu wote insha Allah, ni katika maduati wakubwa Sheikh Haidar. Alhamdulillah, pamoja na hali aliyokuwa nayo, lakini bado ni mtetezi wa Uislamu. Hebu leo tumsikilizie leo analipi la kutueleza insha Allah. Sheikh Haidar, falyatafadhal mashkuran wa mahjura, karibu sana uzungumze na halaiki ya Waislamu. Bismillah. Insha Allah, Sheikh Haidar, tafadhal.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ila akhir aya. Ndugu zangu watukufu wa Islamu na watazamaji wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mara baada ya utangulizi mfupi huo pamoja na hayo maamkizi mema, namshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kunipa nafasi hii siku ya leo kuweza kuongea na vyombo mbalimbali muhimu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa kweli ni jambo la shukrani sana. Sina budi kuwashukuru ndugu zangu hawa ambao wameacha kila kitu na kunisogezea vyombo muhimu hivi ambavyo ni wasila ya kuweza kuwafikia ndugu zangu Waislamu bila wao kujali gharama na watakachopata, lakini kwa imani na kwa namna ambavyo wanavyonithamini, basi kwa nafasi yao wameona kwamba haitoshi kuwa wao wananipambania mimi katika mazingira ya mwezi wa Ramadhani peke yake, na nyakati nyingine wameona ni vizuri kuwashirikisha na wengine miongoni mwa ndugu zetu ambao tunaweza kuwafikia kwa njia hii. Allah awalipe kila la kheri. Ndugu zangu, tumetanguliza aya hapa. Allah anasema katika sura Fatih sura 48 aya nambari 29 kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye. Moja kati ya sifa na vigezo vinavyoonyesha ufuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na litakalo kuthibitishia kwamba wewe ni Muislamu, kwanza ni ukakamavu dhidi ya wale wapinzani ambao hawako tayari kuona ujumbe wa Uislamu unafika kuwafikia wanadamu. Kwenye hili hatusemi tu kila aliye nje ya Uislamu kwamba anafanya hivyo, la hasha, kwani pia tumewahi kuona aya ndani ya Qur'ani zikiwataja walio ndani ya Uislamu kuwa nao ni kikwazo, na Bwana Mtume akaelekezwa kupambana nao, jahidil kufar wal munafiqina, wapinzani, wapingaji pamoja na wanafiki. Ndugu zangu, palifanyika mjadala mmoja baina ya kiongozi wa Kiislamu na kiongozi wa Kikristo. Katika mjadala wao ambao waliuendesha kwa lengo la kuisaidia jamii inayowafuata na kuwasikiliza kwa lengo la kupata faida, njia gani hasa wao washike, walifika mahali huyu kiongozi wa Kikristo alimuuliza shekhe wa Kiislamu, ndani ya Ukristo Unaweza kusimplify mafundisho yote yanatengeneza message moja tu, nayo ni upendo. Je, ndani ya Uislamu unao uwezo wa kuyafinyanga mafundisho yote na ukayaweka katika jambo moja likatamkika na likachukulika hilo kama ndiyo mwongozo na dira ya Waislamu katika mienendo yao? Akamwambia ndiyo. Kama kuna jambo ambalo Waislamu lazima walishike, hakuna kitu kingine kikubwa kama kitu kinachoitwa huruma. Huruma kwa Muislamu ndicho kitu kinachomtofautisha na mtu mwingine yoyote. Na kwa kweli, lau kama sio huruma, sifikirii kwa aina ya gharama ambazo zingetakiwa zitoke, ambazo ningetakiwa nizilipe kwa ajili ya hivi vyombo ambavyo viko mbele yangu hivi sasa, nadhani ningeweza kusubiri sana na pengine lisingeweza kufanikiwa. Lakini ni huruma tu iliyowasukuma ndugu zangu hawa kunipa fursa hii niweze kuwafikia nyinyi. Ndugu zangu, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemuondoa katika Uislamu yoyote asiyekuwa na huruma. Tunapotazama katika Suratul Maun, Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ara'aita alladhi yukadhibu bid-dini fadhalika alladhi yad'u al-yatima wala yakhudhu ala tu'amil miskini. Ndugu zangu, tunafahamu Uislamu unajengwa na nguzo tano kama ambavyo tunazifahamu sote, lakini pia kuna nguzo sita za imani. Katika hizi nguzo sita za imani, mojawapo ni kuamini siku ya mwisho. Hivyo basi, yoyote asiyeamini siku ya mwisho, Allah amemuondoa katika imani ya Uislamu. Nini kinachoweza kumuondoa? Je, ni kutamka mimi si Muislamu? Au sitaki Uislamu? Au aina gani yoyote nyingine anaweza kafanya? Hapana. Bali Allah ametuambia tutazame mfumo wa matendo yake anayoyatenda, na hasa masuala mazima yanayohusiana na huruma. Huruma gani? Huruma kutoka kwake kuelekea wapi? Tunaambiwa fadhalika alladhi yad'u liyatima. Kwanza, yoyote asiyeshughulika na shida za mayatima, matatizo ya mayatima, tabu zinazowapata mayatima, alafu ukawa hushughuliki nazo, huumii kwazo, wala huguswi na ubaya wa yote yanayowapata, basi hilo linatosha wewe kukuonesha kwamba hauamini siku ya mwisho, kwa sababu haya yanasema araita alladhi yukadhibu bidini. Je, nikuambie, je, unamjua mtu anayekataa siku ya malipo, anayepinga siku ya malipo? Fadhalika alladhi yad'u liyatima, yule ambaye hashughuliki na mayatima. Sio huyo tu, wala yakhudhu ala tu'amil miskini. Lakini pia katika vikao vyao, katika mipango yao, hawahimizani kushughulika na kuwalisha maskini. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba na kutuweka katika gredi tofauti tofauti, alikuwa na makusudi yake, ambapo kwa njia hiyo baadhi ya watu wanaweza kumfikia Mwenyezi Mungu na kupata radhi zake. Kwa kufanyaje? Kwa kuwaonea huruma hawa ambao hawafikii mahitaji yao, hawakizi mahitaji yao. Kwa nini hawakizi mahitaji yao? Kwa nini wanashindwa kufikia kupata uwezo wa kukizi mahitaji yao? Kwa sababu mbalimbali. Aidha, aina ya kazi wanayofanya, malipo yake hayatoshi kupata kipato ambacho kinakidhi mahitaji yao. Lakini wengine wanatokana na shida ya kimaumbile, hususan upungufu wa nguvu za kiviungo. Kwa mfano, labda ana upungufu wa mikono ambao ni sehemu ya utendaji katika, ni ukamilishaji wa utendaji wa baadhi ya mambo. Lakini pia labda mtu haoni, tunasema kipofu katika lugha tuliyoizoea.
Ingawa kwa sasa wenyewe kuitwa hivyo hawataki, wanatakiwa uite usioona. Sijui kuna tofauti gani kati ya hilo na hilo, lakini hali ni hiyo. Sasa ndugu zangu, hivi ikiwa mtu mwenye maumbile kama ya kwangu haya, kama ilivyoonekana hata pale nilipokuwa nimekaa na kuja kuwekwa katika kipaza sauti hiki, nimefanya kushikwa, nimefanya kusogezwa, na hata kipaza sauti chenyewe unafanywa kuwekewa sehemu inapostahili kukaa. Sasa mtu wa aina kama hii, ndugu zangu, inawezekanaje atapata uwezo gani wa kutoka kwenda kufanya harakati za kutengeneza uchumi ili aweze kukizi haja zake na familia aliyonayo? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe hawa ndugu zangu ambao niko nao, ambao kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa wanapambana kuhakikisha kwamba mimi nakaa kwenye mazingira ya kiutu na ya thamani. Lakini hata hivyo imeonekana ni vizuri kuwafikia na wengine ndugu zetu ambao mnanitazama wakati huu. Nanyi kwa upande wenu ni vizuri kuweka huruma zenu hapa ili kuwaunga mkono ndugu zangu hawa. Juhudi zenu zinahitajika sana. Ni huruma peke yake ndizo zinazoweza kutengeneza mazingira ambayo sisi wengine tutaishi katika hali ya utu, thamani na heshima. Ndugu zangu watazamaji, wale ambao wanaonekana katika mitaa mbalimbali wamekaa na makopo au na vyombo vingine vyovyote ili kuomba kwa wanaopita manjiani na masokoni, ili ni baada ya kukosa budi. Lakini kama alivyokuwa ametoa maelekezo msimamizi wangu aliyenikaribisha Sheikh Osman Michael, kwamba sisi wengine tuliamua kuchukua juhudi ya kufanya kazi ambayo tumeachiwa mabegani mwetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nayo ni kazi ya kusambaza Uislamu, kuutangaza Uislamu, kuujulisha Uislamu, kuueneza Uislamu, ili kwamba watu waweze kumfikia Allah wakiwa salama na amani. Hivyo basi, katika mazingira kama hayo, haiwezekani na haiyumkiniki kuonekana mtu wa aina kama yangu maeneo mbalimbali ili kuomba. Hapana. Nina imani wenye huruma wengi na mpo, mtaniitika, tutawasiliana na kadhalika. Mnaweza kabisa kusaidiana na wenzangu hawa ili kutatua changamoto ambazo zinatupitia za kimaisha. Niliwahi kusema mara moja na leo napenda nirudie. Nimesema hivi, mahitaji ya mlemavu ni yale yale mahitaji ambayo anayahitaji mtu aliyekamilikiwa na viungo. Ni yale yale. Kama ambavyo mtoto wako wewe anatoka shule na kuja kukushtakia kuna aina fulani ya michango inahitajika ili aweze kupata masomo yake kwa ukamilifu, ni vizuri apate kiasi fulani na yeye, kama vile tuition na speed test mashuleni na mambo mengine ya mfano kama huo. Yeye anapokuwa anakosa na wenzake wametoa, basi anajisikia vibaya, lakini pia anakwenda kuuchukia mpaka huo ulemavu. Kumbe ukiwa mlemavu matokeo yake ndio haya. Kumbe kuwa na baba mlemavu matokeo yake ndio haya. Na kwa kweli baadhi ya maeneo ambako kunatolewa hizo huduma hawana hizo huruma. Wanamwambia kabisa, we madamu huna pesa basi kaa pale pembeni. Anazidi kupata maumivu moyoni, maumivu ambayo hayawezi kupozwa ila kwa kumtatulia changamoto yake, angalau na yeye aonekane ni miongoni mwa watu ambao wanathaminiwa. Ndugu zangu, huruma zimetoweka. Hata wakati mwingine ukiwa katika kituo cha daladala, kondakta hawezi kukuchukua hata kama una nauli yako, kwa sababu ya dhana iliyojengeka kwamba mlemavu yoyote wewe utakuwa unatakiwa umpe msaada tu, hakuna kitu kingine. Na majina tofauti tofauti mabaya huwa tunapewa. Ukishapanda katika daladala, ikitokea umebata bahati umepanda, konda atazungumza maneno ya kejeli na kebehi wakati mwingine. Ah, bwana, mimi nimepandisha jiwe humu, kwa hiyo wewe lazima jitahidi ulipe ndugu yangu. Ikitokea mmepanda labda walemavu watatu wanne, ah, mimi nimepakia mawe mengi sana yani humu, kwa hiyo unaona huruma ndugu yangu. Kwa nini unaitwa mawe?
Kwa madai kwamba majiwe halilipi chochote. Kwa hiyo nao umeingia mle kama jiwe fulani, umeenda kutengeneza hasara. Lote hiyo ni kuondokewa na huruma katika mioyo, wakati ilikuwa kwamba yeye ndio atengeneze jambo litakalo kulinda wewe katika psychology. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujikuta unalia na mambo mengine kama hayo. Ndugu zangu watazamaji wangu na ndugu zangu makameramani wangu, nisikilizeni nikwambieni kitu kimoja. Katika kitu ambacho nakuombeni, mkiondoka mshikilie hivi, na nyinyi mnaonitazama shikilieni haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye anawajua walemavu wa aina nyingi tu, lakini mlemavu wa macho amempa maelezo special kwa kumwambia kwamba yoyote aliyenyang'anywa vipenzi viwili, yani macho, kisha akawa na subira, basi jaza yake ni pepo. Kwani bubu sio mlemavu? Kiziwi naye pia si mlemavu? Kadhalika mlemavu wa miguu naye ni mlemavu. Kwa nini asipate ofa hii? Hii inatokana na ukweli kwamba kuna ugumu mkubwa kuvumilia ulemavu wa macho. Si siri. Katika maeneo ambayo itakiwa uwe na stara, kama vile chooni mathalani, anatakiwa mtu akupeleke. Na sio tu akupeleke, inabidi akusubiri. Sasa katika hiyo hali ya kusubiriwa, unajikuta umeondokewa kabisa na raha ya kutulia ili ukizi haja yako kwa kiwango kinachohitajika, kwa sababu unapata wasiwasi, huenda jamaa ataona namchelewesha ama namna gani. Lakini pia hata mara baada ya kutoka, mwili ni mwili, unaweza kupata reaction nyingine yoyote. Dakika chache baadaye ukihitaji kwenda tena kule, utaogopa hata kumwambia, kwa sababu unahisi kwamba sije atanielewa vibaya, kwa sababu ataona namsumbua. Lakini kitu kikubwa zaidi, huyu mtoto wako ambaye umemzaa haumjui, hata kama unamshika na kusalimia nini, lakini bado haumjui kwa sababu ya kukosekana kwa macho, humuoni. Utaambiwa tu mwanao huyu bwana da, sura yake complete kabisa na bibi yake, lakini bibi yake wenyewe pia unamjua. Ni changamoto kubwa sana. Lakini sio hivyo tu, mkeo mnaoshirikiana katika kila jambo, mpaka kitanda ni kimoja, shuka ni moja, mnakuwa na hakuna mtu ambaye uko karibu naye zaidi kama mke wako, lakini pia haumjui, haumfahamu. Hata ajibebishe vipi baby, sijui nani, atakuita vizuri, atafanya nini, kama kuna perfume utapata harufu, utapata raha ya hiyo harufu, lakini mwenyewe haumjui hata kama umemshika hivi. Kwa hiyo macho ni kitu ambacho ni very sensitive sana ndugu zangu. Kukosekana kwa macho kuna kuzuia kufanya mambo mengi ambayo yangeweza kukuondosha katika hali fulani ya udhalili. Kwa hiyo tuwasiliane. Mimi napatikana kwa namba ya 0786, lakini pia 37 09 19, 07 30 0786 37 09 19. Na hii pia inapatikana kwa njia ya WhatsApp pia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni washukuru ndugu zangu ambao mmenipa nafasi hii, ambao leo mmeacha muda wenu, hamkuogopa gharama yoyote ambayo ingeweza kujitokeza, mkaamua kunipa nafasi hii. Ninawaomba nyote mnaonitazama kupitia vyombo hivi maarufu kabisa hapa nchini kwetu, tafadhalini sana, hatuna namna nyingine ya kuweza kujinusuru, hatuna namna nyingine yote ya kufanya, na wala hatuna wa kumwambia mwingine, na wala hatuna uwezo wengine kwenda kukaa manjiani na kuomba huko, bali tunaomba stara kutoka kwenu. Nina imani kabisa kwa huruma hiyo Allah atawahurumia na nyinyi, kwa sababu maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, mtakapowahurumia waliopo ardhini, basi nyinyi mtahurumiwa na waliopo mbinguni. Kwa haya naomba nisitishie mazungumzo yangu hapa. Tafadhalini, wakati mwingine tutakutana kwa mazungumzo zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.